Uwokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwanza, jua kwamba Mungu anakupenda. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Pili, elewa hali yako kwa uhakika, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tatu, kuziungama dhambi zetu. Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote. Nne, kukubali ukombozi kupitia damu ya Kristo. Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Mwisho, amini Yesu kama mwokozi wako, kwa maana kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Endelea kukua katika Kristo kwa kusoma Biblia pamoja na kuomba kila siku. Mungu akuongoze. Mkaribishe Roho Mtakatifu aishi moyoni mwako, kazini na hata kuwapasha wenzako maneno uliyosoma.